Na bunduki mbili na pikipiki zilizokuwa zikitumika na watu hao kwa ajili ya kutenda uhalifu. Zakaria Mtigandi anasimulia zaidi.
Waliouawa wametambuliwa kuwa ni Daniel Shango mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Matui wilayani Kiteto na David Mbaigwa mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Taigo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kamishina msaidizi Agostino Senga amesema kuwa watu hao waliuawa katika majibizano ya kurushiana risasi na polisi.
Baada ya kuwabaini askari wetu, majambazi yale yalianza kujitetea kwa silaha, lakini askari wetu kwa umahiri mkubwa waliweza kujibu mashambulizi na waliofanikiwa kuwaua majambazi wawili katika tukio lile. Majambazi wawili ambao mmoja wapo ni mwanamke walifanikiwa kutoroka, lakini alfajiri, kumbe mmoja alipata majeraha katika tukio lile, alikuja akaokotwa sehemu kilomita takriban kama nusu kilomita kutoka eneo la tukio akiwa amejeruhiwa miguuni, na mtuhumiwa huyo sasa hivi amelazwa katika hospitali Kiteto akitaka kupata matibabu, lakini akikabiliwa na tuhuma za hao wenzake ambao wawili walifariki na huyo mmoja ambaye amekimbia.
Kuhusu bunduki zilizokamatwa, Kamanda Senga amesema kuwa ni aina ya gobole zilizotengenezwa kwa muundo wa bastola.
Natumia risasi za shotgun na risasi zake 15 ziliweza kupatikana pale, lakini pia alipatikana maganda manne ya risasi ya silaha hizo ambazo zilikuwa zimetumika.
Aidha, katika tukio lingine, Kamanda Senga amesema kuwa watu wawili wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa katika ajali iliyolihusisha lori eneo la Gehandu wilayani Hanang' mkoani hapa.
Dereva wa gari hilo na taniboi wake aitwa Amedius Silvanus Jamhuri ya Mchaga mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Moshi Bomang'ombe. Na kama nilivyosema majeruhi, taniboi wa pili jina lake ni Albin Michael almaarufu kama Masawe, huyu ana umri wa miaka 24 mkazi wa Moshi. Huyu alivunjika mguu na mkono.